Pata ugeni lakini kuna Rais President wa SMI ambaye ni Bishop Sanga Doctor, lakini pia kuna Vice President ambaye pia ni wa SMI, lakini pale kuna mchungaji kiongozi wa mahali hapa, Mchungaji Christine Kalinga, Edward Kalinga yuko hapa. Pengine ningependa sasa niongee na Vice President. Bwana Yesu asifiwe, Vice President.
Amen, amen.
Amina, amina.
Amen, amen.
Leo umetuletea ugeni hapa ambaye ni president wa SMI. Kwetu imekuwa ni heshima sana na wajasiriamali wa hapa wamejivunia sana kwa kuletea ugeni huu kwa ghafla ili aone kinachoendelea hapa.
Amen.
Ni nini ambacho umevutiwa mpaka leo ukatushtukizia kuletea mgeni mkubwa namna hii hapa Sinai Pentecostal Center?
Amen. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba katika mipangilio na katika mawasiliano ilionekana tu tutete jambo moja la ghafla la kihuduma pamoja kama mimi vice wake, na kwa sababu hiyo basi ilibidi kwamba akubali kuja hapa kwa sababu ilikuwa ni la kimaendeleo ya hapa.
Ndio.
Kwa na mimi huyu ndiye babangu wa kiroho, japo mimi ni bishop lakini yeye ni bishop wangu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ameacha kule nyumbani akasema nakuja huko huko kufuate ili uje tukae pamoja. Na namshukuru mimi amekuwa mwaminifu sana katika tunayowapanga na kuongea, huwa anaweza katekeleza kwa muda mfupi, na kwa hilo ninamshukuru Mungu sana kuwa na kiongozi bora kama huyu.
Amen.
Amen.
Amen, Bishop Edward Kalinga, Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Ndugu mtazamaji, hawa ndio watumishi wa Mungu ambao wametutembelea leo, lakini hapa kuna mchungaji kiongozi wa mahali hapa ambaye yeye ndiye amepokea ugeni huu mzito sana na kuwakaribisha watumishi hawa ili waweze kuleta baraka, kutia baraka maeneo haya.
Amen. Amen.
Mchungaji, ungependa sasa kusema nini kwa kukaribisha wageni hawa leo na tayari anaondoka? Ungependa kuongea nini sasa?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawasalimu mtazamaji wangu unaponisikiliza, unaponiona, unaponitazama hapa. Mimi nina furaha kubwa sana kumpokea mgeni wetu, president wetu wa SMI. Nampenda sana baba yetu Bishop Sanga, nampenda sana, nimefurahi sana. Na nimefurahi, amenibariki sana kuona upendo wa namna hii kwamba anakubali kuweza kututembelea na kuona shirika zake hata zingine. Wapo wengine, watumishi wengine hawana hilo maana ya kutembelea au kufika mahali kuona sehemu. Lakini sasa mtumishi wa Mungu amefika mahali hapa, tumempokea, tumeongea, tumefurahi sana. Nasema Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Pia salamu zifike kwa Mama Sanga, msalimie sana. Mwambie tunampenda sana na wewe tunakupenda sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amen.
Asante ndugu mtazamaji, tayari mchungaji amekwisha kutoa ya moyoni na amefurahi sana ugeni huu.
Amen. Amen.
Mi niseme tu ndugu mtazamaji wa KSTV, hawa ndio waasisi wa SMI Sinai Missions International. Wako watatu na maana ya utatu mtakatifu, watatu ni vichwa vitatu. Ukiona tuko imara sisi watoto wao, ni kwamba Mungu amewateua ili waisimamie idara hii, kwa sababu mbinguni wanapeleka yale ambayo Mungu aliwapatia na wataenda kutoa hesabu. Kwa hiyo hawataki kudaiwa. Hawa ni wawili, lakini yupo mwingine ambaye naye ni katibu, yuko upande huu wa SMI. Basi mimi niseme tu niwape mkono wa hongera, wanibariki kwa niaba yenu na nyinyi mpokee hapo hapo mkiwa mnanitazama. Mungu awabariki sana. Asante Bishop.
Barikiwe sana.
Amina.
Amen.
Asante.
Amen.
Asante.
Amen.
Amina.
Bye.
Amen. Bye bye. Mungu awabariki sana. Amen. Naitwa Samson Simon, mkurugenzi wa habari KST TV hapa Sinai Pentecostal Center, SMI Church, Sinai Missions International. Bye bye. Bye bye. We love you so much.